Kivuli changu hiki hapa kitapita kwao, kikishapita kwao kinaondoka na mateso, kinaondoka na allergy, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
My shadow is going to through them. When it goes through them, it will go with their problem. It will go with their allergy. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Ninatamka 1, 2, 3, napita na kivuli changu. Kuanzia leo ni mwisho, kuanzia leo allergy ni mwisho. Masoya mande katea mande, kila allergy ni mwisho, kila allergy.
Siwe.
Amen.
Mimi nilikuja siku ya semina ya kwanza.
Ndio.
Mimi ni mojawapo wa muhanga, nilikuwa na shida yani ya ngozi, allergy ya ngozi.
Ulikuwa na allergy ya ngozi.
She has a skin allergy.
Lakini hivyo ombea toka juzi, hata ngozi yangu nikiangalia sipaki, yani sipaki lotion baba, lakini naona sasa hivi nakuwa soft.
Ndio. Iko unang'aa, uko soft.
Nang'aa baba.
Sungemchapia Yesu makofi ya shangwe sasa.
Amen.
Allergy ya ngozi imefanyaje?
The skin allergy is
Nimekwisha.
Imekwisha.
gone.
Amen.
Nani mtenda miujiza?
Ni Yesu.
Who is a miracle worker?
Ubarikiwe mwanangu, endelee kubarikiwa sasa.
Amina baba.
Amen.
Hiyo allergy ilidumu kwa miaka mingapi?
Yaani yale jina, yani nimezaliwa sina ugonjwa huu, lakini kama miaka 4 tu na nilitibiwa mpaka hospitali kubwa za ngozi, wanakupima lakini wanakuambia hakuna ugonjwa wowote.
Ndio. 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 Ndio.
Nilifikia kipindi nilikata tamaa kabisa. Siku moja nimeenda kwa Buruda, wakanipima wakasema na damu yangu chafu.
Ndio. Ndio.
Yani nikawa nimekata tamaa kabisa. Nikasikia sauti inaniambia, kwa nini usiende kwa baba yako?
Ndio.
Siku ilikuwa siku ya ibada, ilikuwa baba yuko ofisini kule.
Ndio.
Nakumbuka nikaja nikaacha majibu kule kwa Buruda, nikaja mpaka hapa.
Ndio. Ndio.
Nikakukuta huko ofisini kule, nikakuomba, alafu nimevaa kama gloves mpaka huko, yani siwezi kufunua mwili wangu. Na ukiniangalia hivi nikawa mwathirika wa ukimwi, mwili mzima.
Ndio, nakumbuka. Ni kweli. Ndio.
Baba ulivyoniona tu mpaka ulishangaa.
Ni kweli.
Lakini ulivyoniombea, yani ndani ya wiki moja nilipukutika mwili wangu wote, yani ngozi ikawa vizuri.
Ndio. Ngozi ikawa inajivua.
Ikawa inavuka, yani ikawa kama kenge. Lakini ulivyoniombea, yani kama magamba yale yanatoka, yani kichwani yanabanduka, yani toka pale nikawa naendelea vizuri.
Ndio.
Na juzi ulivyoniombea ndio kamalizia kabisa.
Pigie Yesu makofi ya shangwe. Ni.